Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga, na mzungumzia Engineer Hersi mwenyewe akiwa Mapinduzi Cup jana Yanga wameshinda, ameweka wazi kwamba kuna mtu muda wowote atakalia lile kochi jeupe lile, unalifahamu lile kochi lile ambalo engineer huwa anaketi na watu wake pale, au wale wachezaji ambao huwa wanasajiliwa na kikosi cha Yanga. Una kumbukumbu nzuri eh? Kwa hiyo amesema kwamba muda wowote kuna mtu ataketi kwenye lile kochi jeupe pale, alafu mambo yatakwenda vizuri, na ameeleza kwamba mipango inakwenda vile ambavyo imepangwa au mambo yanakwenda ambavyo inatakiwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, licha kwamba wako Mapinduzi Cup, lakini mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa utamsikia hapa akizungumza mwenyewe Engineer Hersi Said kuhusiana na mustakabali mzima ambao watenda kufanya ama kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika na pia mipango mingine yote kwa ujumla. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote karibu yako pia, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi ambayo ameendelea kuweza kuchukua nafasi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, lakini unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOY EVA, inasomeka Realboy Eva. Sawa, sasa Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM. GSM unafahamu kwamba ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia wamekuwa wakihakikisha mambo yote ya kimsingi kuhusiana na maendeleo ya klabu hiyo basi yanafanyika kwa asilimia zote. Wamesimamia masuala yote ya usajili au wamekuwa wakisimamia shughuli mbalimbali za usajili ambavyo tunaona, na pia wameendelea kuweza kuahidi kwamba kuna vitu vizuri na vitu vikubwa ambavyo vitafanyika. Engineer Hersi Said akiwa kwenye Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar amezungumza wazi na kusema kwamba muda wowote kuna mtu ataketi katika koti jeupe kwenye haya mambo ya koti, kwenye kochi jeupe lile ambalo huwa unaona watu wanakaa pale alafu wanasainishwa mikataba. Niko excited sijui na nini, lakini Engineer Hersi Said mwenyewe anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Mashindano haya ya Mapinduzi ni mashindano makubwa sana. Sisi kama klabu ya Yanga na wadhamini tunayapa heshima kubwa sana, na tumeleta timu huku. Bahati mbaya tunaweza kusema wachezaji wachache wako kwenye national team, pia wangeweza kushiriki katika mashindano haya, lakini tumeleta timu ambayo inakuja kuleta ushindani na ni mashindano muhimu sana kwetu kama club, lakini mashindano muhimu sana kama wadhamini. Na leo alhamdulillah, mechi ya kwanza tulidraw, lakini leo tumepata ushindi na hopefully tumequalify kuingia kwenye hatua inayofuata.
Naam, wana Yanga wanakusikiliza, pengine nini unawaambia juu ya mustakabali wa michuano hii?
Nia yetu ni mahali popote tutakapoiona bendera ya Yanga ikipepea, maanake tunatafuta ubingwa. Sisi hatujaja kushiriki hapa. Kwa hivyo inshallah matarajio na mapenzi ya viongozi na wachezaji ni kuleta matokeo ambayo ni kurudi nyumbani na ubingwa wa kombe hili ambalo ni muhimu sana kwetu na ni muhimu sana kwa watu wa Zanzibar na muhimu kwa Watanzania kwa ujumla, tukikumbuka historia ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo tunawaahidi wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga waendelee kutuombea na sisi tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha tunarudi nyumbani na kombe letu inshallah.
Dirisha la usajili bado halijafungwa. Mashabiki wa Yanga bado wanatumaini pengine huenda akasajiliwa mchezaji, maana kuna wakati kwa taja, pengine mipango ikoje?
Mipango iko vizuri sana. Mimi I always stick with my plans. Plans ambazo tunazo ni kuhakikisha tunafanya usajili ambao ni wa makini kama ambao unauona leo na kutupa matokeo, na nataka niwahakikishie mashabiki wa Yanga very soon ile kochi jeupe kuna mtu atakaa pale.
Haya, umemsikia hapo. Huyo ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya soka ya Yanga, lakini ni mkurugenzi wa uwekezaji katika kampuni ya GSM. Namzungumzia mtaalamu mwingine, injinia mwenyewe Hersi Said, na unafahamu yale ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga amekuwa akihusishwa na wachezaji mbalimbali kwamba wanaweza kuweza kujiunga na kikosi hicho katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wanatajwa ni pamoja na Idris Mbombo anayezungumziwa kwa hivi sasa kwamba huenda wakati wowote mchezaji huyo akajiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini pia zimekuwepo taarifa za kuhusiana na Mbombo kuweza kufichwa hotelini, kwa maana wamemweka huko huku wakiwa wanasubiria mipango kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili hilo la mchezaji huyo. Lakini mbali na Mbombo kuna wengine pia walikuwa wanazungumziwa. Kuna mchezaji alikuwa anatajwa kutokea Plateau United kule, pia amezungumziwa sana kwenye dirisha hili dogo la usajili, cha kwamba Yanga hadi hivi sasa bado hawajasajili au usajili ambao walishakwisha kuweza kukamilisha ni usajili wa Saido au Said Ntibanzonkiza peke yake hadi hivi sasa. Kwa hiyo hao wengine ni kwamba wapo kwenye mipango, ila kilichobaki ni kuweza kukamilisha mipango hiyo ya kuweza kuwasajili wachezaji hao. Lakini kwa sasa hivi mambo ni mazuri na wakati wowote kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, watu watarajie kuweza kuona mchezaji akisajiliwa au mchezaji mwingine akiweza kutambulishwa. Na nafahamu dirisha dogo litafungwa siku ya tarehe 15 kama sio tarehe 16 ya mwezi huu wa kwanza, ndio dirisha dogo litafungwa rasmi. Na baada ya hapo tutasubiria mpaka majira ya joto sasa, kwa maana ya kiangazi, tuone kwamba kitu gani ambacho kitafanyika. Lakini ni wazi Yanga wapo kwenye mpango mkakati wa kuendelea kuweza kuboresha kikosi chao, na lengo likiwa ni kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, lakini hata mashindano mengine ambayo Yanga wanashiriki. Kwa hiyo mipango ni endelevu na GSM wameendelea kuweza kufanya vitu vyao kama ilivyo kawaida au kama ambavyo tumezoea kuweza kuona siku zote yale ambayo wanayafanya au kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Kwa hiyo big up sana kwa GSM na lile kochi jeupe lile, kochi jeupe bwana. Big up sana kwa Zaruna mwana Jimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, anasema kwamba Yanga itaenda ikiwa bingwa. Anasema kwamba kwa sababu haijawahi kubebwa. Haya bwana Zaruna, kuhusiana na ile ya CAF kupanda zile rank, inatajwa kwamba msimu ujao sasa zitaenda timu 4 kwa maana ya CAF Champions League timu 2, lakini kombe la shirikisho nguli zitaenda timu 2 kwa msimu ujao kwa mujibu wa ranki za CAF. Lakini big up sana kwa Abdalla Chingua, lakini pia big up sana kwa Steven Chekwe, Steven Chekwe. Haya, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV pamoja na Jackson. Jackson wewe sikupi big up. Big up kwa Omari Mtiga. Big up sana kwako Omari Mtiga kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.